Kwanza niwape taarifa ya ajali ya gari kugongana na treni, au kwa lugha nyingine wanasema gari imegonga treni. Ni majira ya saa 10 eneo la karibu na hoteli ya Dolphin, mahala ambako zinakutana barabara na railway. Gari namba aina ya basi, minibus namba T 930 DML Mitsubishi Rosa ambayo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika. Baada ya tukio dereva huyo alitoroka, lakini ina ruti ya Nguvumali Masiwani, na basi hiyo ilikuwa imekodiwa na wanafunzi wa shule ya sekondari Hoteni, ambayo ilikuwa inapeleka hao wanafunzi kwenda kucheza mpira maeneo ya kati ya shule ya sekondari Nguvumali na Masechu. Kwa hiyo inakadiriwa kwamba hiyo gari ilikuwa imebeba zaidi ya wanafunzi 30. Bado idadi kamili tunaendelea kufuatilia. Lakini kwa sababu dereva tutakapokuwa tumempata ndio anaweza akatupa takwimu sahihi. Hadi sasa hivi baada ya gari hiyo kugongwa na treni ilipelekwa umbali kama mita 50. Na baada ya hapo sasa ndio wakawa watu wameanza kuwaokoa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea majeruhi ambao wamefikishwa hospitali wako 30. Wengine wanatibiwa na wenda wakaruhusiwa, lakini ambao wamepata mapumziko kwa ajili ya uangalizi wa madaktari wako 19. Na mmoja amefariki ambayo bado hatujatambua ni nani, na tunahisi anaweza kuwa ni kondakta wa ile gari. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa madereva wote ambao wanaendesha magari na kupita kwenye vivuko vya reli, wanatakiwa wawe waangalifu sana. Pale kwenye njia inapokutana barabara na reli, kuna ishara ambazo zipo za kudumu kwamba hapa kuna reli inakatisha.
Zetu ambao wameumia ili waweze kupata huduma haraka iwezekanavyo. Na nimemwelekeza mganga mkuu wa hospitali yetu ya Bombo, kama tunao madaktari wengine wako katika hospitali zingine katika mkoa wetu au wako kwenye vituo vya afya ndani ya jiji la Tanga, nimeelekeza waweze kufika katika hospitali ya rufaa ya Bombo ili kuja kushirikiana katika jitihada za kuokoa majeruhi na ndugu zetu. Kwa ujumla nimewatembelea, nimewaona hali za majeruhi. Bado hali zao sio mbaya, lakini bado pia sio nzuri, lakini jitihada kubwa zinafanyika na zinatia matumaini. Kwa hiyo ninachoomba na kuwasihi kwenu katika kipindi hiki tuwe watulivu, kwa sababu ndugu yoyote anayepatwa na matatizo ya kuugua au kupata matatizo kama ya ajali, kitu cha kwanza ni kumwachia daktari aweze kuokoa maisha ya yule ambaye amepata ajali. Kwa hiyo hata mimi mkuu wa mkoa, kitu ya kwanza ni kuona na kuuliza jitihada zilizopo, kama ziko changamoto nizifahamu, ili tuweze kuchukua hatua za namna ya kushirikiana kwa pamoja kuokoa maisha ya ndugu zetu. Nachotaka kuhakikisheni kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya serikali hii inaongozwa na rais wetu Dr. Magufuli, tutafanya kila linalowezekana kuokoa ndugu zetu ambao wamepata ajali.
Tulikuwa tunatoka shule tunaenda kwenye mechi hapa Nguvumali. Sasa wakati tunakuja hapa Dolphin, dereva hajapunguza mwendo, alafu yule mwenye ni treni hajapiga hodi mapema. Sasa dereva wetu kwanza alikuwa ananuka pombe. Wakati tuko shule kule tukamwambia mwalimu, mwalimu, huyu dereva mbona tumuelewi? Watu tukapanda kwenye gari. Dereva sasa kwenye kosta tumepanda, anapeleka gari kushoto kulia, kushoto kulia. Tukafika hapa kwenye treni, dereva hakushika breki, tukagonga.